Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba na ripoti kutokea Chanika jijini Dar es Salaam. Kubwa hasa ambayo limetuleta hapa ni kuzungumza na Athony Thomas, mzee mwenye umri wa miaka 68 ambaye kiasili ni mzaliwa wa kijiji cha Lituhi kilichopo Songea mkoani Ruvuma. Lakini mpaka sasa mzee huyu anatimiza takriban miaka 56 akiwa amepotezana na familia yake. Akiwa na umri wa miaka 11, mzee huyu alitokea kijijini kwao Lituhi na kuja Dar es Salaam akiwa ameongozana na shangazi yake. Lakini baadaye shangazi yake alirejea nyumbani kwao kijijini Lituhi na kumwacha Anthony peke yake, na tangu wakati huo hakuwahi tena kumwona shangazi yake. Lakini kumbuka, Anthony alizaliwa akiwa mtoto wa nje, na akiwa na umri wa miaka 11 mama yake alimpeleka kwa baba yake, na mama tangu pale akatokomea na Anthony hafahamu mama alielekea wapi. Baba naye akagoma Anthony asikae pale nyumbani, ndipo shangazi akaokoa jahazi, na ndiyo chanzo cha shangazi kutoka naye Anthony kule Lituhi hadi kufikia hapa. Leo ametimiza umri wa miaka 68, lakini kwa takriban miaka yote hii zaidi ya 50 amekuwa akiishi Dar es Salaam peke yake bila ya kujua ndugu zake wako wapi. Anazo taarifa za kifo cha baba yake mzazi, anazo taarifa za kifo cha shangazi yake ambaye alimleta mjini, lakini hana taarifa za mama yake mzazi. Hana taarifa pia za ndugu zake wengine. Kanisa hili la Winners Chapel International Chanika ndilo ambalo kwa sasa limemchukua na linamtunza kwa mavazi, makazi mpaka chakula, kwa sababu alikuja kanisani akiwa mgonjwa na akasema hana msaada wote, na wakajitolea kuamua kumsaidia. Na kwa nafasi sasa ya kumsikia mzee Athony Thomas akisimulia yote ambayo yalimtokea tangu akiwa anazaliwa hadi kufikia hivi sasa.
Mimi ni kama mtoto ndogo ya nje,
Alikuwa mtoto wa nje ya ndoa.
mtoto nje ya ndoa. Basi tumekaa, hawakuwa pamoja mpaka mimi nilipozaliwa. Baba akawa anatoka kijijini kwake anakuja kuleta huduma na mama yupo nyumbani kwake.
Kwa hiyo mama alikuwa anakaa Lituhi.
Wote walikuwa nakaa hapo Lituhi.
Ila ilikuwa kila mmoja anakaa sehemu yake. Yule mzee alikuwa na familia ya mke wake wa ndoa.
Sehemu yake alikuwa
Mama yako alikuwa ni nyumba ndogo.
mama yangu mimi alikuwa nyumba ndogo.
Kwa lakini anakuja kuleta familia pale, anakuja ujauzito ulikuwa mama yako ampata ujauzito wako alikuwa anatoa huduma.
Alikuwa anatoa huduma mpaka nilipozaliwa, akawa anatoa huduma. Sasa nimeenda mpaka nilipoanza kuacha kunyonya, basi ikabidi baba akakata mawasiliano kutoa huduma. Mama akasema kama hivi umetoa nani huduma siku hizi ulete, basi mimi nichukue mtoto wako, wakati bado mdogo sana. Ikabidi mama anilete kule kwa baba. Yule baba yangu alikuwa na shangazi yake. Sasa shangazi yangu akaona huyu mtoto bado mdogo na hivi hamuelewani, sasa hivi ataishi vipi? Basi akabidi shangazi anichukue.
Ambaye sasa baba yako alikuwa na dada yake ambaye wewe unamuita shangazi.
Alikuwa na dada yake ambapo alionichukua mimi. Akanichukua mimi, akasema basi mtoto mimi nitakuwa nakaa naye, ukipata kitu chochote unaniletea mimi nitakaa naye kama kawaida. Basi nikawa wakati nimeshaanza kutembea, nikawa nimekaa na shangazi yangu. Basi bahati mbaya baba akaumwa ghafla akafariki.
Wakati bado mpo kijijini Lituhi pale pale.
Tupo huko kijijini.
Na shangazi yako alikuwa anakaa kijiji kile kile.
Wote walikuwa wanakaa kijiji kimoja. Basi akafariki. Baadaye ya kufariki mama, wakati huo sasa wamesha hawana mawasiliano na baba. Baadaye kunitulekeza mimi kwa mama kule nani kwa baba, mama akabidi ametoweka kwa mihangaiko yake.
Akahama kijiji. Au alibaki pale pale anaendelea na mambo yake, akawa tu hana time na wewe.
Akwa hana habari na mimi. Basi kawa ibidi tumekaa tumekaa tumekaa, ikawa sasa shangazi akampata bwana, ndio tukaja hapa Dar es Salaam.
Shangazi akampata bwana. Lituhi iko wapi?
Tu ilipo ipo Songea mpakani na Nyasa,
Mkoa wa Ruvuma huo.
mkoa wa Ruvuma, Lituhi
Kule ni kabila gani sana limetapakaa maeneo yale? Maana nafahamu kule Songea sana Wangoni.
kule. Wangoni ni hao Wangoni wa Songea, wale tunaitwa Wamanda.
Manda ambao wametapakaa Nyasa kwenda maeneo ya,
Ni Nyasa, tuseme ni Nyasa wanatapakaa sana.
kwa hiyo ni Manda.
Mimi ni Manda, sio Mngoni.
Okay.
Unaona hivi.
Kimanda unakijua kidogo?
Sikijui sababu na baba hatukukaa pamoja kama tunavyokaa mimi na wewe tunaongea. Hata mama mzazi
No. Na mlitoka kule sasa, shangazi alimpata mwanaume alifunga naye ndoa, sio?
hakufungana ndoa. Yule bwana alikuwa anafanya, alikuwa contract wakati wanatengeneza barabara.
Contractors wale walikuwa ni wakandarasi.
Kuna contract fulani walikuwa wanatengeneza barabara.
Akamwona shangazi.
Kuna kampuni moja ilikuwa inaitwa Matimila.
Okay. Akamwona shangazi, wakutana, wakapendana, wakaamua kuja bila kuoana, lakini wakaja Dar
Hawakuoana sababu wakaja Dar es Salaam.
es Salaam. Wakati huo ana miaka mingapi?
Wakati huu kama na miaka 11 hivi.
Na mwaka lakini haukumbuki.
Mwaka sikumbuki. Tukaja hapa Dar es Salaam sababu yule mumewe shangazi alikuwa ni dereva mule kwenye kampuni. Tukaja hapa Dar es Salaam tukakaa.
Umefikia mtaa gani?
Tulifikia Kikumwanga. Kikotololi kuna Kikumwanga pale Kikufundi Taloli.
Kikotorori.
Pale maduka mawili kwa ndani. Tuseme ni Chang'ombe ile kwa ndani. Tukawa tumekaa basi yule mumewe naye akabidi wahamishe tena kampuni hapo wa nani. Akahamishwa, walipohamisha hapa sijui alipelekwa wapi. Ndio hapo na wao ikabidi mkataba wao umeisha. Nikabaki mimi na shangazi, basi nipo kwenye
Alivyohama kampuni yao, ilivyopata kazi nyingine nje ya Dar es Salaam, yeye akawa mapenzi yake sasa na shangazi yake yamekwisha.
imeisha sababu alimwambia mimi na hapa nahamisha kampuni yetu, tunahamisha sehemu fulani.
Akamwambia shangazi, twende na mwanao hapo muondoke, au shangazi alikataa au yeye alikataa kuondoka na shangazi.
Sile katika maelewano yao jinsi walivyoelewana wakashindana.
Mkabaki hapa
Nikabaki hapa Dar es Salaam, nikabidi na shangazi, nikabidi nimekaa na shangazi.
na shangazi.
Nimekaa nayo basi. Bahati mbaya naye shangazi akaanza kuumwa. Akaumwa, basi alipoumwa akabidi atoke tena. Mimi narudi nyumbani sababu afya yangu sio nzuri. Akabidi akarudi. Wakati mimi nina akili kidogo na tumetumwa kazi na majirani pale, sisi tuwatambui ni majirani gani sababu walianza kunizoea. Basi shangazi akarudi na
Shangazi akarudi nyumbani Lituhi.
alienda kule, kama alisema naenda mara moja nitarudi.
Akakuacha hapa nyumbani kwake.
Alipotoka aliniacha pale nyumbani tulikuwa tunakaa.
Pale mlikuwa mnaishi wewe na shangazi na nani pale?
Tulikuwa na maisha mimi na shangazi na wapangaji wengine, sababu yeye alikuwa anashughulika biashara ndogo ndogo hizi.
Kwa alivyoondoka kuacha na wapangaji tu pale.
Akasema basi mimi narudi, naenda mara moja nitarudi. Ndio alivyoenda kule homa ikanzidia. Basi ni vile vile nikasikia kwamba homa imenzidia, sijui amepelekwa hospitali mara hivi. Ikabidi mimi nikae, wale majirani wananisaidia chakula, wananituma kazi ndogo ndogo. Nimekaa, shangazi amechukua kama mwezi hajarudi. Mara kasikia kwamba amefariki.
Do. Pole sana.
Asante. Ikabidi nimekaa hapa Dar es Salaam, lakini wakati huu nina akili sasa. Mtu akanituma fanya hivi, fanya hivi, nafanya hivi na hivi. Kwa kuwa nilikuwa na majirani wale ambao wameniachia pale na wameshanizoea, nikawa kama ni mtoto wao. Bwana fanya hivi, fanya hivi. Nikabaki nimebaki mimi na majirani.
Wakati huo una miaka ile 11 au umesha mwaka mwingine sasa, wakati umeshaongezeka miaka kidogo.
Nimeshaongezeka miaka. Nimeshaongezeka miaka. Baadaye hapo nikaanza kuzoea mji, ikawa kama watoto wa mitaani.
Kwa sababu pale pango likushinda kulipa.
Wapi?
Pale ulipokuwa mnakaa shangazi.
Pale mara ya kwanza pale siku za nyuma zilikuwa zinatumika. Kwa mfano wewe ukitaka chumba unalipa kila mwezi. Yeye alipotoka alilipa mwezi mmoja akaondoka. Sasa alivyoondoka umeenda mkataba ule ukaisha. Yule mzee mwenye nyumba akasema basi labda akwenda na matatizo, Wewe endelee kukaa tu, tumsubiri mwezi huu hapa.
Endelea kukaa.
Tusubiri mwezi huu ndio utakasika bwana amemenzidia amefariki.
Ukamwambia baba mwenye nyumba kwamba unasikia mama amefariki, shangazi.
Yeye ndio aliniambia. Yeye ndio aliniambia. Nimeenda kucheza cheza huko na nini narudi. Shangazi yako nasikia amefariki huko, ndio maana alikuwa amelinzidia. Basi sasa wewe utaendelea kukaa vipi hapa? Mimi nikasema sijui nitakaa vipi. Sasa kwa kuwa wameshanizoea pale, basi hamna tatizo. Kwa hiyo utakaa unafanya kazi ndogo ndogo. Nikawa nafanya kazi ndogo ndogo, mara natumwa sokoni, mara nafanya hivi, mpaka nikafikia umri wa kwanza kujitegemea. Nikafanya kazi zangu ndogo ndogo hivi hivi, nikipata 200 300 napata chakula, mpaka nikafikia umri huu.
Ukaanza sasa pale ukaingia sasa kuwa mtoto mtaani.
Haswa kazi nilikuwa za kwenye mitaa tu.
Ila ukuwahi kwenda mtaani kabisa kwamba huna pa kulala, unalala na watu kwenye maboksi, kwenye stendi, sio haikufikia hatua hiyo.
Kwenye stendi hiyo hapo sikufikia.
Kuna wakati ulikuwa unafanya kazi unalipa mwenyewe pango pale. Pale pale au ulihama ukaenda sehemu nyingine?
Pale sikuwa nalipa mwenye na mwenye pango, ambapo ni mwezi mmoja aliposikia mwenye nyumba kwamba shangazi yake amefariki, akamwambia wewe endelee kukaa, baadaye patikana mtu utarudi nyumbani. Basi nikamnimekaa muda ule nakaa nafanya kazi, watu wananitumatuma, ikabidi sasa nafanya kazi zangu mpaka nikawa nalala sehemu, sikulala kwenye maboksi, lakini kulitokea tu kama na watu kama nilivyosema, njoo ulale hapa asubuhi unafanya kazi ni hivi na hivi.
Kwa ukipata sehemu unalala.
Na nalala siku mbili tatu hivyo hivyo.
Na kwa wakati ule ulikuwa unajishughulisha nini sana kwenye wakati unakuwa, wakati wa ukuaji wako? Ulipoanza kujitegemea, ulikuwa unafanya sana shughuli gani mtaani?
Nilipoanza kutegemea kwanza nilikuwa nauza nani karanga hizi. Karanga za kukaanga na kaanga tunatembeza kwenye mitaa. Tukawa tunatembeza, baadaye nikaenda nikapata kazi. Wakati huo kidogo nina akili, lakini nikapata kazi kampuni moja ilikuwa inajenga pale New Africa Hotel kule mjini.
Kama kibarua au ulikuwa unajenga?
Nilikuwa ni kibarua tu. Basi sasa kuna jamaa mmoja alinizoea sana, akasema, babu, kule kuna kazi ya kufanya. Kazi gani? Ni kazi ni ngumu, lakini yani wakati kibarua unaenda asubuhi, ukienda asubuhi unafanya kazi kuanzia saa 1 ile mpaka saa 10, 600 mnapewa.
Shilingi 600.
600 daily pay hiyo. Lakini kila asubuhi ukienda unapata ile kazi. Na ukikuwa na kazi yako kidogo unajituma vizuri, basi wameshakuzoea. Basi nikawa tu akatokea ukienda pale jamaa yule akaniambia mimi ni storekeeper. Kazi yangu wewe utakuwa unanisaidia. Kuna vyombo pale watu wanachukua na wanarudisha. Haya, kwenda kule kweli akanichukua akanipeleka pale ofisini kwa wakubwa wale, boy atakuwa huyu kijana atakuwa ananisaidia. Basi nikawa nafanya kazi hiyo, nimeendaenda. Basi ile kampuni ilikuwa ya kigeni. Wakasema hii kampuni ya kigeni sasa ilitoka Kenya. Wakaniambia hii kampuni ya kigeni haitakiwi hapa Tanzania sasa hivi, inabidi iondoke. Basi wale wakawa wameondoka, mimi na nanko yule tukabaki pale. Kabidi tumekaa tunafanya fanya kazi. Ikatokea kampuni nyingine tena na Lemco. Unaona, wao walikuwa wanashughulika mambo ya bandari bandari. Sasa kadiri ikitokea nani kazi, lazima yule jamaa akawa kama ni ndugu yangu na ananiambia babu, kuna kazi kule imetokea, ngoja kwani nifuatilie, nikifanikiwa tutakuwa wote. Sababu ya kazi yake kubwa ilikuwa ni storekeeper, kuhesabu hesabu vitu ndani, au kuna mtu anakuja kuchukua kitu fulani. Kuna vitu vingine vilikuwa vinachukuliwa vinarudishwa, vingine ikichukuliwa kama sementi inatumika moja kwa moja. Basi nikapata kazi ile kampuni na Lemco, Alikuwa anashughulika na bandari. Wakati huu kidogo ni mkubwa. Ni mkubwa, sijui ulikuwa mwaka gani huo, nimesahau kidogo. Nikawa nashughulika hiyo, basi nikawa nimezoea mji kazi kazi hizi hapa na mpaka nikafikia umri huu na kazi yangu sisi vibarua. Sijaajiri kuajiriwa kwa mtu.
Kwa kuajiriwa wewe paka unapiga umri huu ni barua tu.
Ni barua tu.
Ulishawahi kwenye maisha, kwenye harakati za maisha hapa katikati ulivyokuwa, ushawahi kupanga chumba kwa naishi mwenyewe na familia?
Sikupanga chumba na sikuwa na familia yote.
Hauna mke au watoto?
Sina mke wala watoto.
Siku zote hukuwahi kupanga hata chumba chako mwenyewe hichi tangu pale ulipotoka kwa shangazi, unakuja kupanga chumba ukasema hiki nalipia mimi kodi mwenyewe?
Sijawahi kupanga.
Sasa pesa ulikuwa unapiga kwenye barua kule ilikuwa unafanya nini? Nikiachilia mbali kula nini, hukuwahi kujimaki kidogo?
Pesa yenyewe kama ninavyokuambia ilikuwa ni ndogo, ni daily pay. Ya daily pay wakati huo ni wanalipa 600. Mnaingia saa 1 mpaka saa 10.
Hapa katikati sasa ulikuja baadaye ukawa mtu mzima, si dili nyingine ulizokuwa unapiga pia barua zilikuwa na zinalipa kidogo, hata kwamba unaweza kulipa.
Kulipa kuwahi kupanga chumba.
Au ulikuwa unauza karanga hapa juzi juzi hapa.
Tatizo inakuwa vipi? Chumba muda wa nyuma ukienda kwa umri huu wangu mimi sio rahisi akupi mtu chumba. Alafu kilikuwa na matatizo yake. Chumba ukienda, hata kama ukienda unauliza una mke. Ukiambia sina mke, kwa sababu chumba hamna, hata kama kipo.
Kweli wenye nyumba napo hapo tu kwa mtihani. Sisi mabachela ukienda bila chumba upate.
Haupati kabisa, hata kama kipo hapati. Lazima wakuhoji hivi.
Ila wapo wengine wanakupa.
Wapo wengine wanakupa. Sasa ikawa mimi hata kama nilikuwa nauza karanga nafanya fanya vibarua, nikiona sio hela ya kutosha nipange nani chumba au ni sijui niseme sijui ni tafute mwanamke nikanaye, ni hela ndogo tu ya kupata kula. Na wakati huu kama ninavyokuambia nimezoea mji, pa kulala panipigi chenga sana.
Unasema chukua chumba cha nini lenyewe hii, bora kama sema kulala napata. Kwa marafiki.
Kwa marafiki basi. Nikawa nimeendelea na maisha hayo mpaka nikafikia umri huu. Kazi yangu ilikuwa ni vibarua tu, sikufanya kazi ya kuajiriwa kwa mtu.
Hata siku moja uko kupata mzee mpenzi ukasema unaweza nikafanya naye maisha ukabadilishana mawazo ukafikia hata kumoa, au kwa akija tu na siku mbili tatu mnaachana.
Hakuna sababu nini? Kama ninavyokuambia, yani hela ilikuwa ni ngumu. Wakati ule ilikuwa ni rahisi, lakini hela yake hiyo. Mimi kuja kupata 500 hiyo mpaka nifanye kazi sana.
Shangazi ulivyokuwa mjini unakuwa kwa kuambia sisi uko wetu fulani.
Hakuwahi kuniambia sababu kama nilivyokuambia alivyokuja hapa, yeye alikuwa anapulika pulika sana. Alikuwa na pulika pulika yake. Hatukuwa na muda kusema muda mmoja tukae kama hivi tuna.
Alikuwa anaitwa nani shangazi binti jina lake mfano mama unamkumbuka alikuwa anaitwa Mariamu.
Mama nakumbuka alikuwa anaitwa Mariamu, baba alikuwa anaitwa Mzee Thomas. Mimi mwenyewe naitwa Athony Thomas.
Shangazi alikuleta mjini?
Shangazi ndio huyu Mariamu.
Kwa hiyo mama unasema hapa useme mama yule yule alikutelekeza hapa, unamkumbuka mama huyu hapa.
Ninamkumbuka ni huyu sababu yeye mama amenitolekeza ngali mdogo sana.
Kwa jina la mama mwenyewe mzazi alikuzaa ulikumbuki?
Silikumbuki.
Oh.
Silikumbuki.
Hii Mariamu unayekumbuka hii ni ya huyu mama shangazi yako hapa ambaye ulimuona kama ndo mama.
Huyu shangazi ambapo sababu yeye kidogo ni kama mama, sababu yeye alichukua ngilo kidogo na akili. Lakini mama mzazi hatukukaa pamoja hivi. Alikuwa na mawasiliano na mama na baba. Ilipotokea matatizo yo, baba alikuwa anakaa kijijini kwake na mama anakaa simu yake. Na wao hawakukaa pamoja hivi, wanaongea siku moja hivi na hivi mpaka wameenda kukorofishana, ikabidi akanambia mtoto wako nichukue. Ndio shangazi mimi akanichukua.
Shangazi uliwahi kumuuliza kuhusu nyumbani? Siku moja baada ya kukua hivyo ushawahi kumuuliza kabla hajarudi nyumbani kwamba nyumbani kwetu sisi wapi, kule familia ikoje?
Sikuwahi kumuuliza. Hatukaa muda wa mwaka. Ya tumekuja hapo sana sana tumekaa kama ni miezi 6 au 7 hivi.
Wakati unatoka kule kijijini miaka 11 kidogo ulikuwa unajitambua tambua. Pale nyumbani kwa baba uliona kulikuwa na wadogo zako pale? Au kwa mama kule uliwahi kujua taarifa yote kwamba pengine mlikuwa wawili hivi, kuna mwingine kaka yako, kwa dada?
Hakuwa na mwingine.
Ni zaidi yako.
Ni mimi zaidi yangu mimi.
Pale kwa baba?
Pale kwa baba, baba alikuwa na mwanamke.
Lakini huyu mama simjui jina hata wadogo zangu, sababu sheria kwamba yule mwanamke, kwa mfano kama kule ukishaoa mwanamke wa ndoa halafu ukawa na mwanamke wa nje, haitakiwi mimi nizaliwe unipeleke kwa kule kwa mama wa ndoa.
Yaani itakiwa upeleke, ndio maana shangazi akakuchukua. Wewe mtoto wa nje hauruhusiwi kuja kujichanganya na wadogo zako.
Na wale pale na ukoo wake wakutambui kabisa, hata akifariki ile mzazi wako wewe unaitwa wa nje tu. Labda wawepo wenye imani kwamba huyu ni ndugu yenu, huyu ni mtoto wetu, mtoto wa ndugu yetu, hivi na hivi, lakini wengine wanasema huyu ni mtoto wa nje, sasa hatutambue.
Na kule upande wa mama kule ulikuwa na wadogo zake mama, alikuwa na wadogo zake mama zako wadogo nini, ulijua chochote kuhusu hilo?
Hata hilo si nani, sijui, sikumbuke,
Haujui, haukumbuki. Na hata kama mama alivyotoka alivyokubwaga wewe kwa baba, kama alienda huko alipata mtoto mwingine haujui.
sijui kwamba huko alimpata mtoto mwingine, na sijui toka alimbwaga kupata taarifa yake kwamba yuko mahali fulani au ni mzima. Hata yeye sasa hivi ajui kwamba mtoto wangu yuko wapi, ni mzima au amekufa.
Na shangazi kama alivyoenda labda aliambia watu, aliwaambia yuko mjini mwanangu, alitegemea atapona atarudi kuendelea kuishi na wewe.
Yuko mjini hivi hivi.
Bahati mbaya mshangazi akarudi tena mjini. Oh, pole sana sana.
Asante.
Nini kilichotokea mpaka umejikuta upo kanisani leo?
Kilichonitokea hapa, mimi nilikuwa nakaa Banana, nakaa pale majumba sita. Ikabidi nimekaa nikapata kazi kwa tajiri mmoja ya kusaga. Alikuwa na mashine ya kusaga na kukoboa. Nikawa nafanya fanya kazi, mashine yake ilikuwa kule kama unaenda huku nani Kinyerezi. Tukawa tunafanya kazi mimi na wenzangu, tunafanya kazi kusaga na kukoboa. Bahati nzuri siku ile nimeenda kule kazini, sasa muda na narudi nije huku nakukaa huku, ikabidi ndio wakanigonga hii pikipiki.
Uko unatembea?
Nilikuwa natembea ni hatua, yani nilikuwa natembea kwa mguu. Tena ilikuwa usiku kama saa 2 hivi. Tumetoka pale kwenye mashini pale. Sasa mashini yapo upande huu, hapa katikati ipo barabara kama hii. Sasa mimi ilibidi nikate niende upande ule, huko kuna magari inatoka hivi inapishana inaenda Segerea, na huku mangine natoka Segerea na kuja mjini. Sasa ikabidi nimesimama kwenye barabara hivi, nikaona magari si imeisha, na hebu nikate. Pikipiki ndio imetoka huko, wale wa kuwasha taa, ilikuwa spidi sana, wakanigonga mguu huo. Ikabidi wananinyanyua mimi waniweke pembeni, wale jamaa wakanyanyua pikipiki yao wakakimbia, wakapiga simu polisi, mara ikaja kule, vipi bwana, pametokea ajali hivi na hivi. Basi wakanipandisha kwenye gari wakanipeleka Amana, nikatibiwa katibiwa. Baadaye ya kutibiwa ndio akatokea Msamaria mwema kama walionichukua hawa, akaniulizia wewe unatoka wapi? Nikamwambia natoka mahali fulani. Una ndugu hapa? Mimi hapa sina ndugu. Unakaa wapi? Nakaa sehemu fulani. Ndio mimi nipata ajali hii. Da. Basi akaniambia twende nyumbani kwangu ukakae. Akanichukua akanipeleka nyumbani kwao. Nimekaa pale sasa nilipopata nafuu nikabidi nashiriki kwenda kanisani. Ndio akanichukua akanileta hapa, nikawa nashiriki mambo ya ibada.
Kule mama ulimwaga kule kwamba mimi na
Yule mama ambaye nilikuwa nakaa naye sikumwaga, na hapo nimetoka kimatatizo. Sababu nilipotibiwa wakanifungua lile nani, walinifunga nani. Baada ya kunifungua nikaanza kutembea kama unavyoniona hivi. Wakaanza matatizo pale ndugu zake mwanaume. Amechukua mtu huku tunamsaidia mpaka amepona, anakaa maneno mengi na hivi. Sasa yule binti akaniambia, babu, mimi nilikuchukua sababu huruma wangu. Hapa mimi sifanyi kazi, nakaa kwa mume wangu. Kwa hivyo inabidi utafute sehemu uende ukakae, sababu baadaye isije Mimi nikaachana na ndugu yangu na mume wangu.
Ndoa ikavunjika kwa sababu yako.
Akaniambia hivyo huyo. Basi kweli ikawa hivyo, ikabidi tukatafuta chumba, akanichukulia chumba miezi 3.
Akakulipia.
Akanilipia.
Unamkumbuka anaitwa nani?
Huyu mama ni Muislamu, anaitwa Aisha.
Mpaka leo ukimuona unamkumbuka vizuri.
Nikimwona nakumbuka.
Ila tangu ila hamna mawasiliano tena.
Hatuna mawasiliano tena.
Aisha, Mungu amsaidie, ambariki sana. Alikuwa maana kutoa hospitali kuweka pale umepona, bado kulikuwa na maneno ya ndugu wa mume, lakini bado alipambana akakutafutia chumba miezi 3.
Ikabidi wakanitafutia kile chumba ni miezi 3 nikakaa.
Huko unaenda kanisani mwenyewe sasa.
Nenda kanisani mwenyewe. Basi nikaendelea na ibada mpaka ikabidi mkataba wa pale umeisha. Mwenye nyumba akaanza, mkataba umeisha itakuwaje? Basi nilivyoona panaanza kuleta matatizo hayo, nikabidi nitoke nirudi tena Banana. Nikaenda kule nikawaeleza, wakasema sasa kama upo Chanika kule kuna mchungaji anaitwa Malaba, nenda kamwambie yeye aandike barua kama uthibitisho kwamba wewe kweli upo pale. Unaona? Alafu barua ulete hapa au kama ataleta mwenyewe. Ndio nikaja hapa nikakutana na mchungaji nikamweleza
Barua peleka wapi?
nipeleke makao makuu Banana.
Kanisani kule.
Akaandika kweli, akapeleka kule, akakubaliana jinsi ulimwambia. Ndio wakaja kunichukua wakanileta hapa mpaka leo nipo.
Kwa sasa hivi kanisa ndio linakuhudumia.
Sasa hivi kanisa ndio linanihudumia. Kukaa nakaa hapa kula nini, hata nikiumwa muda mwingine wananisaidia hela kwenda hospitali nini na nini.
Umekufanyia kachumba kidogo.
Na chumba nalala ni wao wanalipia.
Wabarikiwe sana sana.
Amina.
Bado tuko kwenye kanisa la Winners Chapel International Chanika na tumezungumza tena na Anthony Thomas. Mengi umeyasikia kutoka kwake, lakini hapa ndiko ambako analelewa tangu mwaka jana. Amekuja hapa, wanamtunza, wanampa huduma zote, wamempangia chumba. Nataka nizungumze sana na mchungaji Malaba hapa, tusikie kwa upande wake japo kwa ufupi tu namna ambavyo walimpokea mzee wetu na jinsi ambavyo anaendelea kuishi hapa.
Mzee hapa alikuja mwezi wa 3 mwaka jana akiwa katika hali tete, hawezi kusema kutembea kwa sana, akiwa amekuja na ile nani ya magongo mawili yale. Kwa tuliweza kuendelea kumlea baada ya kuwa amekuwa posted kutoka makao makuu yetu pale Banana Winners Chapel. Tumeendelea kuwa naye hapa, na kwa ufupi labda ni kwamba tulimchukua kule alikokuwa amelelewa kama jinsi alivyojieleza, akishindwa kumhudumia. Kwa hiyo ikabidi tumchukue hilo jukumu la kumhudumia kwa kuweka chumba na kuweza hata huduma ya chakula vyote. Ndio kama kuna dada hapa huwa wanakuja kwa ajili ya kumpikia jioni na hata ile asubuhi. Jioni anampikia anakula, anaenda kulala, asubuhi anampikia hivyo hivyo. Tunamhudumia kwa staili hiyo ya kimalezi na kiroho pia.
Mungu awabariki sana.
Kwa mpaka hata sasa hivi tunamshukuru Mungu ni kwamba hata ile magongo sasa tena hatumii. Hata afya yake imeweza kurecover vizuri.
Na hapo maombi pia ilisaidia, mlikuwa mnafanya maombi.
Pia tunafanya maombi kwa amekwisha recover vizuri, hata kuweza kiroho ameweza kuweza kuanza kujitambua kwamba ni nani. Ndio maana hata ile mwezi wa 11 ikiwa ameshakuwa fiti sasa, hata kuweza kujitambua, kwa sababu hata alikuwa hata ukimuuliza kwamba wewe ni nani, wewe nini, hawezi kueleza kama jinsi alivyokuwa akijieleza hivi. Ni kutokana na kufunguliwa katika ulimwengu wa roho. Unaona? Unajua katika tamaduni zetu tunazoishi, mtu anaweza akakufunga bila wewe kujua kwamba amekufunga. Kama ulivyomsikia hapa anasema kwamba hata hatamani kurudi kijijini, ni kwamba alikuwa amefungwa kiroho. Kwa kutokana na huduma za maombi amefunguka na kuweza kujua, kumbe mimi ni fulani bini fulani, nyumbani ni sehemu fulani. Unaona, vitu hivyo alikuwa hawezi kuweza kueleza.
Kwa vyote hivyo ni kuanzia mwezi wa 11 mpaka sasa hivi. Na ndio maana tukaona kwamba sasa tumeshakaa naye ni muda mrefu. Na of course hatujakaa naye tu hivi hivi kwa sababu tulitoa taarifa serikali za mitaa. Punde tulivyoanza kukaa naye hii serikali ya mitaa ya huu mtaa wetu hapa. Kwa wakatupa go ahead kwamba tukae naye. Tunashukuru Mungu kwa hiyo. Kwa mpaka umefikia tu kwamba tuweze kutengeneza kitangazo cha kutafuta ndugu zake, na tunaamini watapatikana.
Kabisa.
Lengo ndugu wapatikane, wamchukue, kwa sababu hatuwezi kukaa naye hapa maisha yake yote, ni mtu mzima. Hilo moja. La pili, hata kama serikali wanakuwa labda na vituo vya kutunza wazee, sijui kama vipo, basi waweze kutusaidia wamchukue. Ndio hayo makubwa mawili kabisa.
Ikitokea ndugu hawajapatikana, hatuombei, serikali ndio hivyo, mtakuwa tayari kuendelea kubaki naye mpaka
Sasa tutaendelea naye mpaka lini? Umeona? Tutaendelea mpaka lini?
wako wengine zaidi ambao mnawapa huduma kama za
Kuna wengine ambao wapo ambao of course hatujawapangia vyumba, lakini wapo wanakuwa kwa ndugu zao, tunahudumia na wana kiroho na kwa mahitaji.
tangazo ambao mimi niliona pia kwenye mitandao tangu umelipeleka mtandaoni. Ni muda gani sasa hivi?
Lina wiki.
Wiki moja. Kuna feedback yote umepata, labda hata simu ya ndugu kujitambulisha?
Nimepokea simu kama 8 kutoka huko Lituhi, wengi wakihitaji wafahamu ukoo wake, na kama jinsi ulivyomuuliza hapo, ukoo wake haujui, yaani anachojua ni jina la mwanzoni la baba yake, ambayo imekuwa ni changamoto. Na namshukuru Mungu kwamba anafahamu kwamba yeye ni Mmanda. Mwanzoni tulikuwa tunafikiria kwamba yeye labda ni Mngoni.
Ngoni. Ngoni wa Songea.
Lakini anasema yeye ni Mmanda. Sasa Wamanda kama watajitokeza, wao wanajijua, wana saini zao za kuweza kutambuana kwamba huyu ni wa familia ipi, huyu ni wa ukoo upi. Mfano kama mimi ni Msukuma, kwa wa Mwanza, kwa hiyo tunajuana. Kwa hata kama nitasema jina la mwanzoni, wakijitokeza Wasukuma wawili watatu pale, huyu mbona anafanana na ukoo fulani, huyu mbona anafahamu na ukoo fulani. Hiyo nao ni njia nyepesi pia. Yeah.